Katika misa ya mkesha wa Pasaka tulisomewa masomo 9. Masomo matatu yalitoka katika vitabu vya Torati. Masomo 4 yalitoka katika manabii. Na hilo lina umaana wake, kwa vile Torati na manabii kwa pamoja wanatuelekeza kwa Yesu. Pamoja na somo hilo, tulisoma pia waraka kwa Warumi, ambapo Paulo mtume ametufundisha kuhusu ufufuko, na hatimaye tukasoma somo la Injili kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Leo katika misa hii ya mchana tumesikia somo la Injili kutoka Yohane. Iwe ni somo la Injili la jana au la leo, tunakutana na wakina mama ambao wamefadhaika, wana mahangaiko. Na kinachowahangaisha ni nini? Ni yale yaliyompata Yesu, ambaye alikamatwa, akatendewa vibaya, akauawa kifo cha aibu, na sasa amezikwa. Baada ya kwenda kaburini, au kina mama wakakuta kaburi liko wazi, walirudi wakawapasha mitume habari. Na kwa namna ya pekee tumesikia juu ya mitume wawili, yaani Petro ambaye ni mzee na Yohane mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda na ambaye ni kijana. Hao wote wawili wanayo mambo ya kutufundisha. Yohane ni mkakamavu, ni mchakarikaji, anajitahidi kwenda mbio na kuwa wa kwanza kufika kaburini. Lakini Yohane ni mtu mwenye fadhila, anatofautiana sana na ninyi watu wa zama hizi. Angekuwa ni mmoja wenu kijana amefika wa kwanza kaburini, angeingia haraka, achukue kilongalonga chake, aanze kupiga picha na kurusha. Si kama hilo haliwagusi. Katika zama zetu hizi, hiyo tabia ya kufakamia mambo na kutafuta kuwa wa kwanza kurusha habari inatuponza. Unaweza kukuta hata kuna habari ya ajali, gari limepata ajali, watu wameuawa, lakini watu wanapofika, badala ya kuwasaidia majeruhi, utaona kina mama, vijana, kina baba, kila mmoja anachukua kasimu kake, anaanza kuchukua matukio, alafu anarusha. Ulimwengu unajua kwamba kuna ajali imetokea, amekufa fulani, amekufa fulani, wamekufa kadhaa. Huo sio uungwana, huko ni kugafilika.
Na kwa bahati mbaya, kughafilika huko hakuishi kwenye matukio ya barabarani au kwenye misiba, kunafika hata hapa kanisani. Mara ngapi katika maadhimisho matakatifu unaweza kukuta watu badala ya kuhudhuria misa takatifu wanazama katika kupiga picha, picha ya matukio, picha ya nyimbo zinazoimbwa, picha, ili wawe wa kwanza kutoa habari. Taifa la Mungu, tujifunze kwa Yohane, tujifunze kuwa makini, tujifunze kuwa wakomavu, tujifunze kuwa waadilifu. Ukija kanisani, sali, usijikite kupiga picha. Hiyo picha unayopiga haikuunganishi na Mungu, haikutakatifuzi, haikuimarishi katika imani na ushuhuda unaokupasa. Kwa hiyo tujenge uadilifu, tujenge ukomavu, tujenge umakini. Yohane alijua nafasi yake, wasifu wake, na kwa hiyo kama mtume mdogo hakupenda kuwa wa kwanza kutumbukia kaburini na kuanza kusambaza habari. Alisubiri. Petro mzee ambaye anaenda polepole, alipofika yeye moja kwa moja aliingia kaburini, akaona jinsi vitambaa na mavazi mengine yaliyotumika kumzika Yesu vilivyowekwa, akaelewa, akaamini. Na baada ya Petro kuelewa na kuamini, basi ndipo na Yohane akaingia kaburini, akaona, akaelewa na kuamini. Ninyi watu wa Mungu mnaoadhimisha sherehe ya Pasaka, mnaitwa kuwa watu wa kumwamini Kristu mfufuka. Mnaitwa pia kuwa mashahidi wake. Na hilo tunalijifunza kwa wale wanawake walioenda kaburini baada ya kuambiwa na malaika kwamba Yesu hayupo, kwamba waende wakawapashe mitume habari. Wameenda wakawajulisha mitume ujumbe waliopewa. Lakini pia tumesikia kwamba wakiwa njiani wamekutana na Yesu mfufuka, wakamtambua, wakamsujudia, wakamwabudu. Na Yesu akawapa utume wa kwenda kuwa mashahidi wa ufufuko kwa kuwajulisha kwanza mitume. Tushangae kidogo kwamba katika zama zile za Wayahudi wanawake wamekuwa ni watu wa kwanza kufunuliwa fumbo la Kristo mfufuka, kukutana na Kristo mfufuka na kutumwa kwenda kumshuhudia au kumtangaza Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Usisahau kwamba katika desturi za Wayahudi wanawake walidharauliwa sana, na wanawake kwa kawaida hawakuwa wanatarajiwa kutoa ushuhuda. Sasa hao ambao ni wa kudharauliwa, ambao hawaruhusiwi kutoa ushuhuda, ndio wanaotumwa kama mashahidi wa kwanza Wa Kristu mfufuka. Kina mama mjipongeze. Mjipongeze kwa sababu ingetegemewa kwamba mashahidi wa kwanza wa ufufuko wa Kristu wangekuwa ni akina Petro, wakina Yohane, wakina nani, mitume wote. Lakini Yesu amewapendelea wanawake na ana sababu. Ninyi kina mama mmekabidhiwa jukumu la kulinda, la kulea na kutunza uhai na imani. Kwa hiyo jipangeni vizuri, mrithishe imani safi katika familia zenu. Jipangeni vizuri, mrithishe imani safi katika jumuiya zenu. Jipangeni popote mnapokuwa, mumtangaze na mumshuhudie Kristo mfufuka. Lakini tusiishie kwa wanawake tu. Jana kwenye misa ya usiku tulibatiza watu wazima 10 kule St. Joseph. Naamini na hapa pia walibatizwa watu. Na hao waliobatizwa wamekuwa ni watoto wapya wa kanisa. Tujiunge nao katika ushuhuda uliotukuka wa kumshuhudia Kristo kwa walimwengu. Tumshuhudie Kristo bila woga. Tumshuhudie Kristo bila kutetereka. Tumtangaze Kristo kwa imani iliyo hai na thabiti. Hasa mkikumbuka kwamba katika zama zetu hizi kuna vizaazaa wengi. Wako watu ambao wanataka kujibainisha kama Wakatoliki lakini sio lolote. Sasa ninyi mlio Wakatoliki, kuweni Wakatoliki kweli kweli. Msiwe Wakatoliki watia maji tia maji. Mwe Wakatoliki imara, Wakatoliki thabiti, Wakatoliki hai. Na kwa kufanya hivyo, nyote kwa nguvu ya ubatizo wenu mtaujenga ufalme wa Kristo mfufuka. Nawatakieni heri na baraka za Kristo mfufuka.